Limekamilika. Kesho katika wiki ya Simba tunaanza na vitu vitatu. Tuna launch logo mpya ya Simba, tuna launch jezi mpya ya msimu, lakini tunaanza kupitia account zetu za social media. Mnajua Simba ina utaratibu wake. Haiwezi tu picha ikawa inapita kwenye magrupu tu huko ya WhatsApp, mara sio imepenya kwa nani, na haivuji. Tunajijua tulivyo kwenye management na viongozi wetu wa bodi. Haivuji, haivuji. Hakuna mtu atakayeweza kuvujisha. Lazima usubiri. Kwa hiyo tutawaambia kesho, Rabi na Chiko watawaeleza kule muda gani tutaanza kutambulisha wachezaji wetu. Kwa hiyo kuanzia kesho tutaanza kutambulisha wachezaji tutakaowatumia kwenye season ya 2021. Jumamosi, Mungu akipenda, tarehe 15 asubuhi saa 2 kamili, wiki ya Simba inaendelea. Tutakuwepo maeneo ya Selander Bridge upande huu kama utoka huku hapa mwanzo hapa, kufanya usafi katika fukwe ya bahari ya Hindi, na tumechagua Selander hapa. Wana Simba kokote walipo, tunaomba tujumuike. Kama uko mikoani, uko Tanga, uko Zanzibar, uko Kilwa, unaweza ukashiriki mkajiorganize. Nawaomba wana Simba kwanza waliopo Dar es Salaam wajumuike nasi siku ya Jumamosi, tuje tusafishe ile fukwe pale Selander, na hii itakuwa kwa udhamini wa Mo Extra na mbunge wetu wa Ilala. Bahati nzuri ndio waziri mwenye dhamana ya mazingira katika nchi hii, Mheshimiwa Mussa Azzan Zungu, ataungana na wanasimba wenzie, narudia, wanasimba wenzie, waziri wake au muondolee usimba wake, kufagia au kufanya usafi kwenye fukwe ya bahari ya Hindi eneo la Selander Bridge. Tutaifanya siku ya Jumapili asubuhi saa 2. Na wanasimba huko kwenye fukwe, mnazo fukwe nyingi, tusafishe. Tunataka wiki hii tufanye matukio ambayo yatofautishe sisi na klabu nyingine. Ndio maana another level. Hiyo ni lini hiyo? Jumamosi, eh? Mpo pamoja? Tarehe 15. Jumapili tunampunga klabuni dua. Lazima tuwarehemu wazee wetu waliotangulia mbele ya haki. Wanasimba waliofanya mema, waliofanya makubwa kwenye klabu hii, tutawarehemu. Huo ni utamaduni ulioanza kwa miaka mingi ndani ya klabu ya Simba. Kuanzia saa 6 mchana klabuni Msimbazi tutakuwa na mpunga wali. Yes, dua iendi bila ubwabwa, hamna dua hiyo, haifiki. Biriani ya ngamia itakuwepo Jumamosi pale, Jumapili tarehe 16. Na kwa kweli kwa sababu ya ufinyu wa nafasi tutawaomba viongozi wa matawi, wawakilishi wa matawi yote ya Dar es Salaam, na kama wale waliokuwa mikoa jirani wajumuike pale tuweze kuwarehemu. Hii tumeifanya ni utamaduni. Dua huwa ina faida moja kubwa. Mnapomuomba Mwenyezi Mungu, hata kama kulikuwa na jambo baya litokee, basi dua inakuwa imekinga. Dua, wanasema wazee, dua inazidi kudra. Sasa sioni kama kuna mahali sijawadokezea kabla ya kumpisha Sabrina aelezee kama main sponsor kile ambacho anacho, na baada ya hapo tutaruhusu maswali kama yapo, lakini niwahakikishie katika maswali yoyote mtakauliza, swala la Bernard Morrison haliingii leo. Tutawaambia kama tutalizungumza kesho au kwa sababu kwanza hatuna hata cha kulizungumza so far, na kama ikibidi tutawaambia hapa usajili maana msianze hapa, oh, Simba kama Simba haina la kusema, kamati ishafanya maamuzi, tunashukuru kamati no matter what.
Kwa sababu ushiriki wetu kama Simba kwenye hili jambo ni kwa sababu indirect tumo, kwa sababu Morrison already ni mchezaji wa Simba. Kwa hiyo tunaishukuru kamati, tusonge mbele, wanaoenda FIFA tukutane kule, tukasaidiane na mambo mengine yale ya kimkataba na nini.